Amen. Tushirikiane kuisoma Zaburi ya 30 mstari ule wa 8 hadi wa 12. Zaburi ya 30 mstari ule wa 8 tutaishia mstari ule wa 12. Tutasoma: usikie unirehemu, Bwana, uwe msaidizi wangu. Tushirikiane mstari wa 12. Ili utukufu wangu ukasifiwe, wala usinyamaze. Ee Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Amen. Naomba washirika tukae. Nikaribishe kwaya ya Upendo itupatie wimbo wao wa kwanza, na baada ya kwaya ya Upendo nitakaribisha kwaya ya Uinjilisti, na baada ya kwaya ya Uinjilisti kwaya kuu. Karibuni kwaya zetu mtupatie nyimbo. Karibuni sana.
Yesu ni kimbilio na nguvu, aliniponya toka dhambini, nimepewa uzima wa bure, nitamtumaini. Amini mimi nitakuambia ujumbe Kwa dunia yaliyotabiriwa yamekwisha tokea.
Mwendo wa ndugu na ndugu, angalia utakuwa.
Yamekwisha tokea.
Tetesi za vita huku na kule, utasikia.
Yamekwisha
Sauti ili tuimbe sifa zako. Twakuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Zaburi, liturujia yetu ni ukurasa wa 250 kwa wale wenye vitabu vya zamani 333. Bwana Mungu wetu yupo hapa pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema. Niombe washarika wote tushirikiane kusema amri 10 za Mungu. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata kuhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Tupige magoti, tutatumia ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Wapendwa wateule wa Mungu, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ni damu. Zaburi na antifoni unapatikana ukurasa wa 284, Majira ya Mateso. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Yesu alikuwa Bwana Baba yetu wa mbinguni, uliyemtuma mwanao duniani ili aangamize utawala wa shetani na kutulinda na yule mwovu, twakusihi utulinde katika majaribu yote na kutupa Roho yako ili awe atusaidie tumshinde shetani kwa neno lako, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimkaribishe msomaji wa somo la pili.
Waraka wa Yakobo 1:12-18. Neno la Mungu linasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme na viumbe vyake. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Ni Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu,
Wakamkusanyikia Yeremia hapo aliposema maneno haya katika nyumba ya Bwana. Ikawa Yeremia alipokuwa amekwisha kusema maneno yote Bwana aliyomwamuru kuwaambia watu, ndipo hao makuhani na manabii na watu wote wakamkamata wakisema, bila shaka utakufa. Ule mstari wa 9. Kwa nini umetabiri kwa jina la Bwana ukisema nyumba hii itakuwa kama Shilo na mji huu utakuwa ukiwa, hautatawaliwa na mtu? Watu wote wakamkusanyikia Yeremia katika nyumba ya Bwana. Amen. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake na siku hii tena nzuri aliyotupatia sisi watoto, ambako chuo kipo Moshi. Niko mwaka wa 3 sasa, niko ukingoni kwa ajili ya kumaliza masomo yangu. Bwana apewe sifa. Wiki hii tunaongozwa na wazo au kichwa kinachosema tupinge ukatili kwa neno la Mungu. Tupinge ukatili kwa neno la Mungu. Ukatili ni nini basi? Ukatili ni tendo lolote linalosababisha mateso, maumivu au madhara kwa wengine, iwe ni kimwili, kihisia na kisaikolojia. Katika dunia ya sasa ukatili umejaa sana, na katika ulimwengu wa sasa ukatili umetawala sana. Hii ni kwa sababu tumegeuka na kuacha njia ambayo inampendeza Mungu, na tumefuata tamaa za miili yetu, na tumefuata tamaa za maisha yetu. Ukatili huu tunaozungumzia, neno la Mungu linaposema tupinge ukatili kwa neno la Mungu, neno la Mungu linatufundisha tupinge ukatili kwa kutumia neno la Mungu. Tunaposoma katika hiki kitabu cha Yeremia, tunamuona Yeremia alikuwa ni nabii wa Mungu. Yeremia alikuwa ni nabii wa Mungu tangu kuzaliwa tumboni mwa mama yake. Ukisoma ile Yeremia 1 mstari wa 4. Kama Yeremia alikuwa ni nabii wa Mungu tangu kuzaliwa tumboni mwa mama yake, ni nani atakayesimama kumpinga huyu nabii wa Mungu? Ni nani atakayesimama kuzuia matakwa ya Mungu ambaye amempa nabii huyu kuyasema kwa watu? Tupinge ukatili kwa neno la Mungu. Katika Biblia kuna watu kadhaa ambao walikuwa ni watu wakatili, watu wanyanyasaji. Mtu wa kwanza tunamuona Farao wa Misri. Farao aliwatesa wana wa Israeli. Farao aliwanyanyasa wana wa Israeli. Farao Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanatafuta kumuua mnadhiri wa Mungu Samsoni, walimtafuta kwa njia mbalimbali, walimtafuta kwa namna mbalimbali, lakini hawakuweza kumpata kwa sababu Samsoni alikuwa amesimama na Mungu. Wakasema tutatumia njia gani kumpata huyu mnadhiri wa Bwana Samsoni? Wakamtuma mwanamke Delila ambaye alikuwa ni mrembo sana, akaenda kupeleleza asili ya nguvu za Samsoni. Delila alifanikiwa kumpeleleza Samsoni. Baada ya kujua tu nguvu zilizopo ndani ya Samsoni, walimkata nywele zake. Nataka nikwambie leo hii, inaweza ikawa watu wamekupeleleza kwenye ofisi yako ili wajue nguvu unazotumia. Inaweza ikawa watu wanakupeleleza kwenye huduma yako ili wajue ni nini ulichobeba. Inaweza ikawa watu wanakupeleleza kwenye ndoa yako ili wajue namna ya kukatili kwenye ndoa yako. Inaweza ikawa watu wanakupeleleza kwa njia ya watoto wako ili wajue ni namna gani watawaangusha hao watoto wako. Ninataka nikwambie leo hii, kama Mungu alivyomuinua Yeremia, na Mungu ataenda kukuinua na wewe kwenye ofisi yako. Wapendwa katika Bwana, neno la Mungu linapotuambia tupige ukatili kwa neno la Mungu, linatukumbusha tukaishi katika amani na upendo katika jamii zetu na familia zetu. Wapendwa katika Bwana, katika makanisa yetu upendo umeisha. Unaweza ukawa unacheka na mtu hapo hapo, lakini hiyo hiyo dakika akageuka akasema huyu nawe. Huu ni ukatili, hata kama hajasikia, hata kama hajasikia hilo neno ulilosema, mimi ninakuwa usipolie mbele za Mungu. Tunapaswa kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Mungu aliyetutoa mbali, aliyetuleta mahali hapa, amekutoa kwenye mambo mabaya ambayo hata hukustahili, lakini neema ya Mungu iko juu yako. Hata kama watapigana vipi, hata kama watafanya namna gani ili kuondoa hiyo neema, hawataweza kwa sababu wewe ni mpako mafuta wa Bwana uliyeitwa. Hata kama watasimama kupiga hiyo huduma uliyoibeba, hawataweza kwa sababu wewe tayari Mungu alishakutakasa tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Hata kama watainuka, hata kama watainuka kukupiga mawe, hawataweza kukupiga mawe kwa sababu wewe umembeba Yesu Kristo aliyekufia pale msalabani. Neno la Mungu linasema, na makuhani na manabii na watu wote wakamkusanyikia Yeremia. Hapo aliposema maneno haya katika nyumba ya Bwana, Yeremia alipokuwa anatabiri, aliposimama kusema ukweli, Wakristo wakainuka, waumini wakainuka kumpiga Yeremia, makuhani wakainuka kumpiga Yeremia. Wapendwa katika Bwana, tunatembea tunajiona tuko salama, tunatembea tunajiona tuko salama, lakini hatuko salama kwa sababu ya ukatili unaoendelea. Mtu anakuta anafanyiwa mambo mabaya chini kwa chini pasipo yeye kujua. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ili
Watoto wako walioijongea madhabahu yako wakinyenyekea, wakiwa na hofu mioyoni mwao kwa sababu ya ukuu wako Mungu unaotenda katika maisha ya kwao. Bwana Yesu, ninawasogeza watoto wako waliosogeza sadaka ya fungu la 10 kwenye madhabahu yako. Wewe unaye sirini, ujuaye sirini, Bwana ndiye unayejua kipato wanachokipata watoto wako, na siku ya leo imewapendeza kuwasogezea sadaka zao. Yesu Kristo, ninakuomba ukanyoshe mkono wako ukazipokee sadaka za watoto wako, na sadaka hizi zikafanyike baraka katika madhabahu yako, zikawe harufu njema kama yule mwanamke Bwana aliyekupaka mafuta. Ndivyo sadaka hii Mungu ninavyoituma ikafanyike baraka katika maisha ya kwao, wakakupake mafuta Bwana, hasa kwa kipindi hiki, kipindi cha kutafakari mateso yako Yesu Kristo uliangikwa msalabani kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Bwana Yesu, ninakuomba uwasaidie watoto wako waliopiga magoti kusema nawe mioyoni mwao. Wana haja mbalimbali Mungu, wengine wakitoa sadaka zao kuna maneno wanatamka kupitia sadaka hizi. Yesu Kristo, ukayasikie hayo maneno wanayokuomba usiku na mchana, usinyamaze kwao, ukawasikie Bwana na kuwajibu tena kwa wakati, wasije wakakata tamaa wala wakazimia njiani. Bariki vipato vyao, bariki familia, bariki Mungu kila wanachokikamata kilicho halali kupitia mikono yao. Kabariki hata ofisi wanazofanyia kazi Bwana, ukawafanye kuwa vichwa katika ofisi wanazotumika. Bariki Bwana, wengine ni wanafunzi lakini bado wameandaa sehemu ya 10 kukutolea. Kawabariki Mungu katika masomo yao, kawafanye kuwa vichwa. Sadaka hii ikaseme kila saa na kila wakati wanapokuita Mungu, sadaka hii ukaikumbuke. Uliyesema utazikumbuka sadaka zetu, ninakuomba Mungu kakumbuke sadaka ya watoto wako, ikafanyike baraka waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Muenende kwa amani ya Yesu Kristo, muendelee kumtumikia Mungu katika maisha yenu. Msirudi nyuma wala msikate tamaa. Mungu awabariki, enendeni kwa amani ya Bwana. Amen. Tuendelee kuombea sadaka zetu. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi za watu wote, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukutoleayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, na utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wale wote waliofariki katika Bwana. Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokeeni baraka zake Bwana ni nyote mnaomtegemea na kumtumikia. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kisha tena katikati ya wiki kwenye vipindi mbalimbali, maombi yanaendelea, karibuni, na vitu vingi ambavyo vya kujifunza kwa pamoja vinaendelea. Lakini niwakumbushe wanawake, kuanzia kesho tutakuwa na mazoezi mfululizo mpaka siku ya Jumamosi. Lakini Wakristo wengine ambao hamtapata nafasi ya kuja katikati, niwakaribishe Jumapili. Msikose kufika kwenye nyumba ya ibada, tuungane pamoja. Karibuni sana. Niwashukuru vikundi vya kwaya, kwaya Upendo, kwaya Uinjilisti, kwaya Kuu. Nishukuru Praise Team, Mungu awabariki sana. Niwashukuru washarika wote.